Juhudi na upambanaji kwenye kila aina ya shughuli ya kijamii ndio mwanzo mzuri katika maendeleo ya jamii kwa ujumla. Lakini pia ujuzi na maarifa katika maisha ya kila siku ndio sababu kubwa ya kukua kimaendeleo katika nchi yetu. Hii leo tumekuja kutembelea moja ya kiwanda kidogo ambacho kinajishughulisha na uzalishaji wa aina mbalimbali za bidhaa ikiwemo mikanda, lakini pia chaki ambazo zinatumika kwa ajili ya kufundishia mashuleni. Jina langu ni Ramadhani Juma na hii ni Itigi TV. Tuungane na mwenyeji wetu ambaye yeye atatutembeza maeneo tofauti tofauti na kutuonesha eneo hili lote kwa ujumla na kutufafanulia kile ambacho kipo ndani yake na shughuli nzima inayoendelea katika eneo hili.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Omega Fashion tunapatikana Itigi stendi ya zamani maduka ya nje. Tunauza simpo za kiume, za kike na za watoto zikiwemo Gucci Original zinapatikana kwa bei nafuu, yeboyebo za wakubwa na watoto zinapatikana pia. Tunauza kofia, mabegi, suruale, mashati pamoja na t-shirt kali. Bila kusahau tunauza jezi aina zote, soksi pamoja na boxer. Karibu tukuhudumie, mteja kwetu ni mfalme. Wasiliana nasi sasa kwa namba za simu 0759695662 au 0676822481. Asante na karibu.
Naam, na sasa tupo na meneja wa eneo hili ambaye yeye atatuambia anaitwa nani, lakini pia yeye ndiye ambaye atatuongoza kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Na sasa tujue anaitwa nani, lakini pia atatuambia tutaanzia eneo gani ambalo rasilimali hizi zinaanza. Bana,
Karibuni sana. Kwa majina naitwa Evodius Gabrieli, ni meneja wa eneo hili, kiwanda hiki. Karibuni sana, tuko pamoja.
Tunaweza kuanzia wapi hapa labda?
Sehemu ya kuanzia ni moja kwa moja na anzia sehemu ya kwanza ambapo mzigo unafikia, ili kutambua mzigo, ili kujua baadaye huu mzigo utazaa nini. Ndio Ndio tunaweza kufika eneo rasmi kabisa.
Tunaweza kwenda.
Hii ndio rasilimali yenyewe. Kuna aina tatu za rasilimali zinazofika hapa kutoka mbugani huko. Hii namba moja, hili ni jiwe kama jiwe, yani hili likishafika hapa linatakiwa kwanza kuoshwa. Hili liko special kwa ajili ya kutengeneza chaki. Likishaingia jikoni likasaga process zote, hili rasmi kwa ajili ya kutengeneza chaki. Ila tunalo lingine pia, kuna hili kwa ajili ya kutengeneza mikanda. Ndio hili hapo kwa ajili ya kutengeneza mikanda, lenyewe linaingia jikoni na lenyewe vile vile mpaka linakuja kusagwa, ili kwa ajili ya kutengeneza mikanda pia, na hili hapa pia ni kwa ajili ya kutengeneza mikanda pia. Kwa hiyo hapo tofauti, unaona ni aina tatu tofauti.
Kunakuwa na majina yao, kwa mfano hii labda unaitwaje udongo?
Kwa hiyo hili ni jiwe kama jiwe. Hii jiwe kama jiwe.
Na hii
Hii inaitwa ntorongo.
Torongo.
Hii inaitwa poda.
Poda. Zina kwenye upatikanaji wake zinapatikana sehemu moja.
Zinapatikana sehemu moja, lakini maeneo tofauti, ni mbugani kule wanakochimba, lakini upatikanaji wake, kwa mfano kama jiwe ni vigumu sana kulipata mpaka uende uchimbe chini zaidi. Chini zaidi. Hii inapatikana juu kwa juu. Hatua ya kwanza utachimba, utachukua hii.
Hii poda.
Hatua ya pili utachukua hii. Hatua ya tatu mwishoni kule chini ndio inapochimbwa hii.
Na zikishafika eneo hili kinachofuata ni kipi?
Zikishafika eneo hili, kwa mfano hii huwezi ukaichoma labda ili upate unga bila kuiosha. Ndio maana unaona maji yanayotiririka yale huwa tunatumia kwa ajili ya kuosha, tunaosha mzigo huu. Unaona tope lote lile tunaichuja, tunaliosha ili linatakata vizuri. Unaona tope lote lile limejichuja tope lote lile, mzigo unang'aa, unakuwa vizuri, tunaweka jikoni. Haya mengine yenyewe waga tuyaoshi, tunaweka moja kwa moja.
Kwa hiyo kwenye eneo hili la uoshaji kunakuwa kuna changamoto gani ambayo Kwanza ni sababu ipi ambayo inafanya mpaka hili lioshwe na ili liende kwa ajili ya matengenezo?
Ili unajua, ili usipoliosha kwanza, yani linaoshwa kwa sababu linatengeneza chaki, chaki kama chaki za kutumia mashuleni. Usipoliosha ili haliwezi kung'aa, yani unga wake hauwezi kuwa mweupe, maana chaki inatakiwa nyeupe ing'ae, hata unapoiandika pale ubaoni ionekane kweli.
Wino mzito. Sawa.
Ndio
Sasa kuna sehemu kama tatu nne hivi za kuoshea, na maana zinapita kwenye kila eneo.
hapa watu wangekuwa wanafanya kazi ndio ungejua vizuri zaidi. Kwa mfano wewe tunatumia chekeche lile pale, lile chekeche lile tunaweka hapo, panakuwa na pande nne, tunakaa hivi. Huwa tunatumia mashine ile ya kuvuta maji, tuna mpira unavuta maji, tunaweka petroli, tunatumia petroli pia ile mashine. Kwa hiyo ukishaiwasha inavuta yale maji. Kuna mtu mmoja anakuwa hapa kwa ajili ya koleo, watu wengine wanakuwa wanasomba wanaleta hapa. Unaona yeye anageuza geuza yale mawe, anageuza geuza, wanayaosha. Kwa hiyo hii process unaona maji yanajichuja. Hatua ya kwanza yanaanzia hapa. Unaona hii tope, hii tope ndio hatua ya kwanza. Tope imepatikana hapa, maji. Kwa hiyo ile mashine inakuwa kule, maji yanakuwa yanaenda hapa hapa na kule, yanakuja tena hivi. Kwa hiyo yanakuwa yanazunguka maji yenyewe haya, yale kwa yanavutwa, yanakuja hapa, yanakuja hapa, hivyo hivyo mpaka mwisho huko.
Kuna huu mpango.
Maji yakishapungua tunawasha haya. Haya yako katika kisima kile pale, tunatumia umeme. Kwa hiyo tunatumia umeme, tunawasha kule, maji yanakuja mpaka hapa, yakishapungua huku jikoni.
Sawa. Baada ya kutoka katika uoshaji,
Baada ya kutoka katika uoshaji, huwa tunaweka kwanza yajichuje yale maji kwanza, yakauke yakauke kauke. Baada ya kutoka hapo, ndo process inayofuata yataingia huko jikoni kwa ajili ya kuchomwa. Jikoni penyewe ni huku, kuchoma penyewe tunatumia mkaa. Unaona huu mkaa ndo tunatumia kwenye katika kuchoma, kukausha ile jiwe. Jikoni ndio huku, na hivi ndio vyumba. Kwa mfano ingekuwa kitu kizuri tungetoa na nilii moja, japo kuna joto. Hii ndio hatua ya pili. Unaona jiwe liko jikoni sasa humu linaiva kwa njia hii. Mkaa tunaweka moja kwa moja kwa chini huku tunawasha moto. Linaiva taratibu, linatumia siku 3 mpaka kuiva. Mpaka yani kuja kukamilisha liive kabisa tunatumia gunia 12 kuja kuiva. Kwa hiyo asubuhi yaani linaanza kuwekwa asubuhi. Asubuhi tutaweka gunia 2, tutaweka kidogo kidogo mpaka zikamilike gunia 2. Mchana mida ya saa 7 mpaka saa 8 watakuja kuchochea tena gunia 2 wataweka. Jioni mida ya saa 12 watakuja kuweka tena gunia 2. Ila kabla ya kuweka tena gunia 2 inatakiwa tray za chini, hizi trays. Kila chumba kina tray za chini kama hivi unavyoona hivi. Kila chumba kiko hivi. Utatoa tray 2 na hapa tray 2, hapo 2 mpaka na kule nyuma hivyo hivyo 2. Wanatoa, zinakuwa zimeiva hizi tray 2, kwa hiyo zinatumia gunia 6 kuiva. Watamwaga hapa pembeni, zinakuwa zimeiva. Unaona? Ili yote paka kabisa yaje yaive, lakini yenyewe mpaka juu huku yatatumia siku 3 ambazo ni gunia ngapi? 12, yanakuwa yameiva.
Sawa. Kuna njia labda tofauti na hii, kwa mfano wakati labda njia hii mnaanza kutumia, labda kulikuwa kuna njia nyingine ya kukausha ama kuchoma hizi jiwe tofauti na hii.
Asi hatujatumia njia nyingine, ni hii hii. Wengine unajua wanatumia labda umeme huko, unajua hiki kiwanda kidogo bado hatujakuwa zaidi. Tunatumia sisi mkaa tu, tunanunua mkaa tunafanya hivi.
Sawa.
Kwa hiyo hatua ya kwanza inasafishwa, lakini hatua ya pili inafika inachomwa ndani ya siku 3.
Hatua inasafishwa kule ndani ya siku 3.
Na baada sasa ya kuchomwa, kinachofuata
Baada ya kuchomwa, baada ya siku 3 ile yatatoka jikoni yote, watayamwaga hapa pembeni. Hapa pembeni.
maana ndio hili linafuata.
Unaona watayamwaga hapa. Hii tumeweka kwa special kwa ajili ya kumwagia mzigo hapo. Yakijaa hapa labda watamwaga tena huku. Watasubiria apoe kwanza, aweze akasagwa ya moto vile vile. Sababu ukiyasaga ya moto tena na huku kuna moto, tunawake tunawasha umeme kwenye mashine hii ya kusagia. Unaona? Yatapoa, labda wanaweza wakayaacha mpaka kesho. Yaani kwa mfano kama yametoka leo, wanaacha mpaka kesho, yamepoa vizuri kabisa. Kuja kuyasaga hapa ni mbio tu.
Mashine ipi ambayo sasa?
Mashine sasa ya kusagia ndio hii tunatumia. Mashine yenyewe ndio hii hapo. Unawasha hapa na kuzima hapo. Unawasha na kuzima hapo.
Kwa hiyo huu ndio mzigo ambao tayari.
Huo ndio mzigo wenyewe tayari wamesaga sasa. Uko tayari yani. Ukiwa tayari hivi kwa ajili ya kutengeneza sasa mikanda ile yenyewe. Kwa ajili ya kutengenezea mikanda ile yenyewe. Unaona hata nje hapo kuna gari linasubiria lijipeleke mzigo huu. Kuna oda tulikuwa tumepata kutoka Dar es Salaam, huko unatakiwa uende Dar es Salaam. Mifuko 250 inatakiwa iende. Na mzigo wenyewe kila mfuko una kilo 50, kila mfuko unaouona kilo 50.
Kwa kuachana na kusafirisha sasa, kwa hapo nyingi kwa matumizi hapa.
Kwa matumizi hapa sisi wenyewe. Tukishamaliza sasa, umeshasagwa unga tayari kwenye mifuko tayari kwenye package, unaweza ukawa ni mwingi hapa, ukaweka ndani huku, ukaupanga ndani, unaweza ukawa mwingi zaidi ukaupanga ndani huku, au kwenye godown letu lingine lile kule. Unaupanga ndani vizuri tu hapo mzigo.
Tukishatoka sasa hapa tumeshatoa
Tukishatoka hatua hapa sasa, yameshakauka tayari, yameshaiva, naingia hatua inayofuata huko.
kule
Ndio kule sasa unakotengeneza mikanda yenyewe.
sasa tukaone na penyewe.
Kazi inaendelea sasa hapa.
Kwa hiyo hivi ndio vifaa au ndio tayari?
Hizi ndio frame sasa, hizi ndio frame zinazofyatua mikanda yenyewe.
Kwa hiyo bila hii ina maana yule
Bila hiyo mkanda huwezi kupata mkanda, na bila hii, yani hii ni maalum kwa ajili ya kushikilia wenyewe mkanda, maana huwezi kutengeneza mkanda wenyewe ule bila kutumia hii.
Hii ni nini?
Hii inaitwa fiber. Hii ndio inashikilia sasa mkanda.
Inafanania na pamba.
Yani iko katikati sasa, huku katikati humu ndani.
Hiyo inawekwa katikati.
Katikati unaweka na udongo juu kwa ajili ya kufyatua sasa ule, maana bila hii huwezi mkanda ukafyatua, kama utatoka udongo tu. Unajua?
Vunjika.
Na hii kamba kwa ajili ya kuning'iniza, unaona kama hapo dada amening'iniza, unaning'iniza mkanda wako hapo, umemaliza kufyatua tayari. Ukishamaliza kufyatua hivyo moja kwa moja juani. Lakini unataka
Kwa hiyo ni ili eneo lote ni kwa ajili ya hii.
hii shughuli kwa ajili ya hiyo shughuli. Kuna aina nyingi za maua pia za mikanda hiyo, aina mbalimbali za mikanda hii.
Sawa. Kwa hiyo hii
Huu ndio unga wenyewe sasa, ule huu ndio unga ule wenyewe sasa. Umeshatoka kule.
unakuwa na kipimo chake.
Hiki ni kipimo pia kwa ajili ya kunanili sasa kukoroga, yani kukoroga ili kufyatua, yani ule kile kipimo kwa ajili ya kufyatua mkanda mmoja, natakiwa kipimo kiasi tu, unachota kiasi kama hivi, mkanda mmoja hapo unafyatua mkanda wako.
Na hii ndo ambayo iko tayari.
Hii imefyatuliwa tayari. Kwa baadaye itakaa juani, juani itakauka baada ya siku moja. Jua kali kama sasa hivi kipindi hiki cha jua kali hivi ni siku 2 tu, mkanda unakuwa umeshakauka aina hii.
Sawa, kazi hii, kila kazi inakuwa na changamoto yake.
Changamoto zipo, yani hazikosi changamoto. Unaweza ikawa labda ni tatizo tena, unaweza ukasaga unga wenyewe ukawa changamoto, labda haunanili vizuri, kama kuganda unatakiwa ugande vizuri, ikawa changamoto moja kwa moja ya kwanza hiyo. Vile vile tena unaweza kufyatua mkanda wako vizuri tu, umeshafyatua mkanda wako vizuri ukaweka hapa, labda mvua ikanyesha, na yenyewe ni changamoto, au upepo mkali ukapiga upepo mkali, mkanda ukayumba yumba ukavunjika. Unaona, kwa mfano kama hivi mikanda mingi imevunjika, unaona mikanda mingi imevunjika, inakuwa ni changamoto hizo.
Sasa baada ya hii hatua ya kuwa tayari zimewekwa hapa, kuna hatua nyingine ambayo inafuata.
Hatua nyingine njoo moja kwa moja huku, moja kwa moja tayari tumeshafyatua mikanda, ndo kama hii tumeshaitunza huku store. Tukishamaliza kuifyatua lazima kwenye mpangilio ule tunapanga mikanda inayofanana na karatasi la kupangia mikanda ndo kama hili, unaona, kaiweka kwenye karatasi mikanda yenyewe itakaa mikanda 10. Kila nanili ni mikanda 10 inakaa ndo kama hii imekaa mikanda 10.
Ndo kama hii ambayo tumefanyia.
Hii ni ile midogo, hii ndio hii sasa hivi nikuonyesha pale nje. Hii ni aina ya mkanda unaitwa cabbage. Kuna mkanda mwingine unaitwa nyoka nyoka, ndo kama huu. Huu ni mkanda unaitwa nyororo.
Kwa hiyo hizi zote zinakuwa ziko tofauti tofauti, na maana pia hata kwenye utengenezaji wake ni tofauti.
Zile frame zinakuwepo, kila frame yani ina ua lake. Frame ipo yenye ua hili,
Ile ambayo iko kama nyoka na hii kama ua la kawaida.
nyororo hii inaitwa ndio kama na frame nyingine kama aina hii, unaona. Na frame nyingine inchi 3 ndogo ile. Hiyo inchi 3 yenyewe tunaizalisha mara mbili. Ikisha kauka tayari ndio unaona tunaibadilisha inakuwa kwa mfano kama tunaiweka katika karatasi kuongeza ubora zaidi.
Kwa hapa hizi tayari na maana
Hii mikanda yenyewe hata kuvunjika kwake inakuwa vigumu. Hii mingine kuvunjika inaweza ikawa kawaida. Huu unaweza ukauangusha hata chini hivi, unaona, hamna kuvunjika kwa sababu hii karatasi inasaidia pia ubora, kuongeza ubora zaidi. Hata ukichukua kwa mfano umechukua mikanda 20 kuifikisha kule, unaifikisha vizuri tu, hata fundi kuiweka katika nanili, kuipamba katika nyumba ile mikanda vizuri tu inakaa vile vile. Sasa
hii ndo kama sawa.
hiyo ndio hasara kwa mfano kama imevunjika hii, lakini hiyo atakuja kuirekebisha baadaye.
Sasa nataka niulize kwamba hizi zikiharibika zinaweza kufanyiwa tena material zikarudi katika hali ya awali. Kwa kinachotumika ni kipi sasa kuzirudisha hizi?
Hapa katika kuzirudisha tunachukua hii tunaiweka katika frame vile vile, tunarudisha katika frame yake, tunailaza juu pale, kwa hiyo atalipea tu hapa palipoharibika. Hapa ataongeza unga, ataongeza na ile fiber niliyokuonyesha, anaweka hapa tayari, anaweka juani, patakauka, mkanda unarudi katika nanili.
Baada ya hapo mkanda kinachofuata
Yaani hii tunaifanyia repair kwa sababu tunaiweka katika hii karatasi, kwa sababu haitaonekana.
hii.
Wake mtu anataka aone na ubora wa mkanda, sio ili mradi tu. Kabla haijawekwa kwenye karatasi huwa tunakata pia karatasi lenyewe liko huku, unaona kwa mfano kama mama hapa sasa anaendelea na ile karatasi hapa, karatasi lenyewe liko kule. Okay, hapa tunaona mama anapotengeneza anatumia uji wa unga wa ngano ule Unaona kakoroga kule unga wa ngano umekuwa kama uji, unaona hapo.
Ndio.
Kwa hiyo anagundisha yeye. Unaona anapaka kwenye karatasi.
Kwa hiyo hii ndio ile ambayo ilikuwa imenanili
Lakini sio lazima iwe yoyote yenye hitilafu.
hitilafu, na nyingine pia inakuwa
Bahati mbaya tu inakuwa ni michache tu. Unaona anaigundisha hapo. Hii ndio gundi yenyewe.
Nataka nigundishe.
Gundi yenyewe.
sawa.
Kwa hiyo yani kabla kwanza hajananili kwanza hapo kuna process nyingine huku ili kuipata hiyo karatasi. Unaona hii moja, atachukua karatasi, atafungua karatasi moja kwa moja, atachukua, anaendelea. Huwa wanakuwa wengi, tuseme kwa sababu ya mikanda michache. Unaona meza zote hizi wanatumia, wanakuja kutengeneza, wanakuwa hapa hapo hapo wanatengeneza.
Kwa hiyo hizi ni zana zenyewe.
Ni moja ya zana hiyo, nakata kidogo kidogo mpaka unalimaliza lote.
Tayari mkanda labda umekamilika au kuna
Unaona frame zenyewe zile, sema kuziona pale kwa zile zimeonyesha kuliko, unaona zilivyo frame.
hizi ndo zinazotumika kuna nini kwenye yale maua na nini.
Ndio frame zenyewe hizi.
Hii ndo nyoka.
Hii ndio nyoka nyoka, hii ndio cabbage, ndio frame zenyewe.
Hizi ndo au hizi hazipo
Hii ni nanili rangi isema ime expire. Tuna duka letu pia liko mitaa Viva Pub pale kwa nyuma, barabara hii ya kwenda shuleni pale kwa Bennett na baa moja inaitwa kwa Lao. Pale Viva ampafahamu labda ni ofisi yetu na yenyewe pale.
kwa bidhaa zikiwa zimetoka hapa.
Zikiwa zinatoka hapa tunauzia kule sasa.
Sawa, turudi na kule kuna. Hiyo hapa pote ni eneo la kazi.
Eneo lote la kazi lote ile eneo letu lote ile eneo la kazi.
Sawa. Ila hii ndo kazi yenyewe.
Yaani bila hiyo huwezi kufanya kazi.
Sasa hizi zenyewe zinapatikana wapi?
Hizi tunazinunua madukani. Hizi zinatokea nje ya nchi, zinatengenezwa nje ya nchi huko China, zinakuja mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam utaagiza kama umeishiwa, zinakuja. Na frame zenyewe pia, hizi frame zinapatikana nje ya nchi, zilikuwa zinapatikana nje ya nchi.
Kwa hizi zinadumu kwa muda gani?
Sasa hivi kuna viwanda pia vinatengeneza, hata pia viwanda vinatengeneza pia Dar es Salaam huko.
Kwa sasa flame kama inakuwa inadumu labda kwa muda gani?
Ni matunzo yako. Kwa mfano frame moja unaweza ukamaliza hata miaka 10 unayo, matunzo tu wewe mwenyewe. Frame moja hiyo inauzwa shilingi 200,000 frame moja. Yaani sasa hivi zimepungua bei kwa sababu za viwanda vingine vimepatikana hata Tanzania hapa. Zamani viwanda vyote frame zote zilikuwa zinatoka nje ya nchi ndio uzipate hapa, zilikuwa na bei kubwa. Frame moja inauzwa 400,000 ndio unazipata hapa. Hii fiber mfuko mmoja wenye kilo 50, hii fiber inauzwa 200,000 na kitu, 250,000, mpaka ilifikia kipindi hii inauzwa 500,000. Hii wakawa wanatumia katani zile, unajua ile katani, sio wewe unataka kufanana na katani zile, wakawa wanatumia katani zikawa ziko adimu sana. Kwa kipindi kile hata nanili watu kipindi cha corona kile tumekatazwa hata kusafiri kwenda nje ya nchi, labda vitu visiingie, zikawa ziko adimu kuzipata, kwa wanatumia hata katani sasa hivi.
Sawa, kuna kifaa gani labda cha muhimu ambacho hatujakiona?
Ambacho hamjakiona nadhani mimi nadhani ambacho hamjakiona ni ile process yenyewe ya mtu mwenyewe kuanza kutengeneza mpaka ukamilike mkanda aje ufyatue. Ingekuwa vizuri zaidi.
Ingekuwa vizuri zaidi, yani anapo hatua ya kwanza inayofuata mpaka anamaliza, ingekuwa vizuri zaidi.
Sawa.
Umeona?
Sasa tulizungumzia changamoto mojawapo ni kuvunjika kwa mkanda ukiwa kwenye matengenezo. Tofauti na kuvunjika, changamoto ipi nyingine ambayo ipo ndani ya shughuli hii nzima?
Changamoto kubwa ni kama hiyo changamoto kubwa nyingine labda ndio kama hivyo unga unaweza ukawa unasumbua, labda unga sio mzuri. Yaani hizo ndio changamoto kubwa zinazotuumiza zaidi. Yaani tukiona tu tayari yani unga sio mzuri, hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana inayotuumiza, inayotutesa sana. Hata watu wanaweza wakaacha tu, bora tu niache kuja kufanya kazi, nitaharibu na nili material wewe. Kwa hiyo nitatengeneza mikanda mibaya mibaya. Hata kwenye masoko pia unaweza ukaharibu hata soko lako kwa ajili ya kutengeneza mikanda mibaya tu hivi. Kwa hiyo inabidi mambo yaende vizuri.
Kuna kwenye shughuli kama hii kuna watu ambao wengine wanakuwa wanabeza kile ambacho kinafanyika, na vijana wamekuwa wako nyuma katika shughuli mbalimbali.
Ndio.
Unawashauri nini vijana ambao wao wako nyuma?
Cha kuwashauri ni vijana naomba tuwe nao pamoja, waje tu katika shughuli hii, tujumuike nao pamoja kwa ajili ya kazi. Maana kazi si unajua inatakiwa ufanye kazi ndio upate ujuzi labda na hata kukuongezea mafao katika mfuko wako pia. Maana usipofanya kazi haupati kitu, usipojifunza kitu huwezi kukijua. Natakiwa kuja kujifunza ili ukijue. Ni jambo jema hilo. Ni vizuri hata mkiwatangazia vijana huko bana, kuna kiwanda fulani wanafanya hivi na hivi, waje kwa pamoja hapa, waje waone, mwenye nia atafanya. Hatukatazi mtu yoyote tu, akija mgeni ambaye hafahamu, tunamkaribisha tu sisi aje ajumuike na sisi, kazi tufanye kwa pamoja.
Basi kwa kifupi waambie mnapatikana sehemu gani, lakini pia kiwanda kwa ujumla kinaitwaje?
Hii kiwanda kinaitwa Kizito, kinaitwa kwa Kizito.
Basi sisi tunashukuru sana.
Maeneo ya huku nanili makaburini. Tambukareli makaburini ndiko kunakopatikana.
Basi sisi tunashukuru, lakini pia tuwatakie kazi njema kwenye kila shughuli ambayo mnakuwa mnaifanya eneo hili.
Tunashukuru sana kwa kututembelea, na nyie nawatakieni kazi njema huko mnakoenda, endelee kututangaza tu, itakuwa jambo jema zaidi. Maana tunapenda tujulikane.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Eneo hili ni eneo maalum kwa ajili ya kutengeneza mikanda ya gypsum ambayo yenyewe hutumika katika shughuli za ujenzi wa manyumba. Lakini pia kama unavyoona nyuma yangu ni baadhi ya mikanda ambayo yenyewe tayari imekwisha kutengenezwa. Kinachosubiriwa ni pale tu ambapo itaenda kwanza kukauka na baadaye kwa matumizi. Lakini kwa upande huu ni ambayo ipo inayoendelea kutengenezwa, lakini kuna mingine ambayo inapata hitilafu na changamoto mbalimbali. Lakini kama unavyoona kule pia wanaendelea kufanya shughuli hii ya uzalishaji wa mkanda huu wa gypsum. Na hiki ni kiwanda ambacho leo tumekuja kukiona na shughuli nzima ambayo inaendelea ni mkanda wa gypsum unaotengenezwa. Lakini bila kusahau eneo hili pia wao wanajishughulisha na utengenezaji wa chaki ambazo zinatumika katika kuhakikisha kuwa mashuleni chaki zinapatikana kwa wakati na watoto wanaendelea kupata elimu. Kwa hiyo kubwa zaidi, lakini kama unavyoona maeneo haya yote kwa pamoja ni gypsum ambayo yenyewe tayari imewekwa, kinachosubiriwa kutoka hapo ni kukauka na baadaye kufikishwa katika madukani na shughuli nzima ya uuzaji inaendelea. Na hapa kina dada wao wanaendelea na shughuli nzima ya utengenezaji, na kinachoendelea nadhani tumekwisha kukiona hapo awali. Sisi tuseme tu kwamba hatuna la ziada.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Yani na mimi ipo siku moja nikipata pesa na mimi ninunue sabufa. Yani nami ipo Siku moja.
Habari yako mamangu? Habari za masiku. Mbona umependeza hivyo?
Jamani, nimependeza mwanangu, mishemishe nyingi.
Wapi tena? Ndio.
Hapa natafuta duka la vifaa. Nimepata kahela kangu kadengu.
Umepata kibunda? Ehe.
Unaona? Nataka ninunue TV, ninunue radio, yani vingi vingi nivinunue.
Hilo mamangu limeshaisha mbona?
Nielekeze.
Sasa cha kufanya hapa ni kwenda One Family Electronic. Hao jamaa wanahusika na masuala ya kuuza vifaa vyote vya umeme. Yaani hapa kuna TV, kuna sabufa, kuna redio za aina zote, kuna simu, kuna vifaa mbalimbali. Kwa hiyo cha kufanya mamangu ni ola twende ukaweze kupata haja yako.
Sawa sawa.
Au unasemaje mamangu?
Twende.
Nyie wakulima mna hela sana.
Yani na mimi ipo siku moja nikipata pesa na mimi ninunue sabufa. Yani nami ipo siku moja nitanunua Hennessy na mimi niwaringishie chupa wanijue wanitue nami nitambe nasema oh.